Kila msimu wa uchaguzi mkuu, maelfu ya vijana huwa wanavuna mapato kupitia shughuli za kampeni wakiwa maajenti wa wanasiasa mbalimbali. Hata hivyo, vijana hao huachwa mayatima wa siasa bila ajira huku wakisubiri tena msimu mwingine wa uchaguzi mkuu. Lakini hali si hivyo kwa vijana zaidi ya 1000 walioajiriwa kama maajenti wa seneta wa Migori Eddy Gicheru Okech katika uchaguzi uliopita, kwani wamepewa ng'ombe wa maziwa kama malipo ya kazi yao kwa lengo la kuwawezesha kiuchumi. Seth Olale anatuarifu zaidi.
Evans Ekai mwenye umri wa miaka 32 na ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Kowuor katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, pamoja na mzee wa kijiji Henry Timba mwenye umri wa miaka 60 ni miongoni mwa maajenti 120 ambao wamepokea jumla ya ng'ombe wa maziwa 60 kama sehemu ya malipo kutoka kwa seneta wa Migori Eddy Gicheru Okech kwa utendakazi wao kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Wawili hao ambao wameita ng'ombe wao seneta walikuwa maajenti katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Mwache eneo la Suna Mashariki katika uchaguzi mkuu uliokamilika.
Miaka ikifika 5 ama 10, at least kila boma ng'ombe kuu imeingia.
Kulingana na mpangilio huo, punde tu ng'ombe huyu atakapozaa, basi ndama atapewa Timba, huku Ekai sasa akirithi ng'ombe seneta.
Tumeelewana, hata maziwa tutakuwa nakuja nachukua.
Na je, mfumo huo wa malipo uliafikiwa vipi?
Instead of giving them 1,500, we give them a cow. The idea that they can have something of value, and the idea that they can have something that empowers them economically and can allow us to walk with them a journey of economic transformation over the next 5 years.
Okech pia aliwapa maajenti wake shilingi 3,000 kila mmoja wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.